Tumsifu Yesu Kristu.
Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani.
Tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji wa kipindi hiki cha Utoto Mtakatifu. Leo tupo na watoto wa parokia Mtakatifu Nicholaus Kunduchi na mimi nitakuwa mtangazaji wenu wa leo, Rosemary Paul Deus. Karibuni. Utoto Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Safi kwa Yesu, safi kwa Yesu, safi kwa Yesu. Tumeupata tudumishe haki na amani.
Watoto mpo tayari?
Tupo tayari.
Mtazamaji, tutakuwa na vipengele vitatu: kipengele cha nyimbo na vipaji, kipengele cha historia za watakatifu na kipengele cha darasani. Tutaanza na kipengele cha nyimbo na vipaji. Watoto mpo tayari?
Tupo tayari.
Mtazamaji, karibu.
Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza
Shukuru Mungu wangu, ulimuumba mama yangu. Twakushukuru Mungu wangu, ulimpa upendo mwingi. Sijui nikulipe nini kwa zawadi iliyo kubwa. Sijui nikulipe nini kwa zawadi.
Nipisheni njia nimtafute Mwokozi, nipisheni njia nimtafute Mwokozi wangu. Nipisheni njia nimtafute Mwokozi, nipisheni njia nimtafute Mwokozi wangu. Yeye mfariji wangu, kila kitu changu. Yeye ni mlinzi wangu wa maisha yangu. Nipisheni njia nimtafute Mwokozi wangu. Yeye mfariji wangu, kila kitu changu. Yeye ni mlinzi wangu wa maisha yangu. Nipisheni njia nimtafute Mwokozi wangu. Shida na matatizo yetu, yeye mfariji. Nipisheni njia nimtafute Mwokozi wangu. Nipisheni njia nimtafute Mwokozi, nipisheni njia nimtafute Mwokozi wangu. Nipisheni njiani mtafute Mwokozi, nipisheni njiani mtafute Mwokozi wangu. Yeye mfariji wangu, kila kitu changu. Yeye ni mlinzi wangu wa maisha yangu. Nipisheni njiani mtafute Mwokozi wangu. Yeye mfariji wangu, kila kitu changu. Yeye ni mlinzi wangu wa maisha yangu. Nipisheni njiani mtafute Mwokozi wangu. Pia furaha ya kweli inatoka kwake. Nipisheni njiani mtafute Mwokozi wangu. Nipisheni njiani mtafute Mwokozi, nipisheni njiani mtafute Mwokozi wangu. Nipisheni njiani mtafute Mwokozi, nipisheni njiani mtafute Mwokozi wangu. Yeye mfariji wangu, kila kitu changu. Yeye ni mlinzi wangu wa maisha yangu. Nipisheni njiani mtafute Mwokozi wangu. Yeye mfariji wangu, kila kitu changu. Yeye ni mlinzi wangu wa maisha yangu. Nipisheni njiani mtafute Mwokozi wangu. Watazamaji, hapa tumefika mwisho wa kipengele chetu cha nyimbo na vipaji. Mwisho wa kipengele hiki kunakaribisha kipengele kingine. Karibuni katika kipengele cha darasani. Karibuni.
Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza.
Watoto, mpo tayari kwa kipengele cha darasani? Tupo tayari. Mwenye swali?
Kwa jina naitwa Martini Egno Mapinga. Swali langu ni liturujia ni nini?
Anayeweza kumjibu?
Kwa jina naitwa Livona Hassan Msangi. Jibu ni liturujia ni tendo katika Roho Mtakatifu la Kristo mwenyewe na kanisa lake la kumtukuza na kumwabudu Mungu Baba na hivyo kutekeleza fumbo la wokovu kwa kuwatakasa watu.
Amepata, amekosa? Amepata. Mpongezeni. Mwingine mwenye swali?
Kwa jina naitwa Migdol Justus Mkinga. Swali ni kiini na kilele cha liturujia ni nini?
Anayeweza kumjibu?
Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa jina naitwa Belinda John Magata. Jibu ni kilele na kiini cha liturujia ni adhimisho la sadaka misa takatifu.
Amepata, amekosa? Amepata. Mpongezeni. Mwingine mwenye swali?
Kwa majina naitwa Patricia Simon Fabian. Swali langu ni sikukuu kubwa za kanisa ni zipi?
Anayeweza kumjibu?
Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Kwa majina naitwa Janet Bakari Hamza. Sikukuu kubwa za kanisa: Noeli, Epifania, Pasaka, Kupaa Yesu mbinguni, Pentekoste, Ekaristi Takatifu, Kutwaliwa Bikira Maria mbinguni, watakatifu wote na Kristo Mfalme.
Amepata, amekosa? Amepata. Mpongezeni. Mtazamaji, hapa ndipo mwisho wa kipengele hiki cha darasani. Mwisho wa kipengele hiki ndio mwanzo wa kipengele kingine. Tunaingia katika kipengele cha historia za watakatifu. Karibuni.
Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani utoto mtakatifu ni kupoteza.
Watoto wazuri, tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Watoto mpo?
Tupo, tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari. Wow.
Basi watoto wazuri, mimi nakwenda kuwasimulia historia fupi ya Mtakatifu Nikolausi Askofu. Mnamjua Mtakatifu Nikolausi ni nani? Ndio. Ni nani? Msimamizi wa parokia yetu. Ehe, kwa hiyo leo tutakwenda kusikiliza historia fupi ya maisha yake, ambaye ni huyo Mtakatifu Nikolausi Askofu, ambaye ni msimamizi wa parokia yetu. Kwa hiyo naomba tusikilizane kwa makini, kwa usikivu mkubwa, ili nitakapomaliza basi mtaniambia kwamba mmejifunza nini kupitia historia ya maisha ya Mtakatifu Nikolausi. Sawa watoto wazuri? Ndio. Kanisa Katoliki linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Nikolausi Askofu kila mwaka tarehe 6 Disemba. Mtakatifu Nikolausi alizaliwa karne ya 3 nchini Uturuki. Mtakatifu Nikolausi ni mmojawapo wa watakatifu wa Mashariki wanaosifiwa sana. Alikuwa askofu wa Amaira nchini Uturuki. Mnamo karne ya 6 lilijengwa kanisa kwa heshima ya Mtakatifu Nikolausi huko mjini Konstantinople. Na karne ya 9 lilijengwa lingine kule mashariki, na mnamo karne ya 11 kule magharibi. Mtakatifu Nikolausi ni mmoja wa watakatifu wanaoheshimika katika nchi nyingi sana. Na ibada kwa mtakatifu huyu imeenea sana. Siku moja wakati anarudi kutoka hija katika nchi takatifu, alifika Maira, na kesho yake asubuhi na mapema alikwenda kanisani. Wakati huo askofu wa Maira alikuwa amefariki kipindi kifupi kilichopita. Hivyo mapadri wa pale Maira waliambizana siku hiyo kwamba atakayekuwa wa kwanza, mtu wa kwanza atakayeingia kanisani siku ile ndio atakaye wekwa wakfu kuwa askofu mpya wa Maira. Na hivyo Mtakatifu Nikolausi yeye ndio alikuwa wa kwanza siku ile kuingia kanisani. Basi kulingana na lile ambalo walikuwa wamelipanga mapadri wa pale, basi aliwekwa wakfu kuwa askofu mpya wa wapi? Wa Maira. Alifungwa gerezani wakati wa madhulumu ya Kaisari Dioklesio, lakini baadaye alikuja kuachiwa huru na Kaisari Konstantini. Mtakatifu Nikolausi na askofu alikuwa mkarimu na mwema sana. Aliweza kuwatetea maafisa watatu ambao walihukumiwa bila makosa, na pia aliwaokoa vijana watatu ambao walihukumiwa kufa. Tunasikilizana vizuri watoto eh? Ndio. Mtakatifu Nikolausi siku moja alitokea tajiri mmoja ambaye huyo tajiri alikuwa na mali nyingi sana, na yule tajiri akawa amepoteza mali zake zote, hivyo hakuwa na kitu chochote. Akajiambia moyoni mwake, baada ya kujiona kwamba yeye hana kitu tena, akajiambia moyoni mwake kwamba inabidi niwatoe mabinti zangu watatu kwenda kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, yaani kuwafanya wale mabinti zake kuwa malaya, jambo ambalo sio zuri kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kwa sababu yule tajiri alikuwa hana pesa tena, na yeye inaonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana pesa, hivyo ndio maana akachukua shauri hilo kutaka kuwafanya mabinti zake kuwa hivyo. Lakini Mtakatifu Nikolausi baada ya kuzisikia habari hizo, alichukua fuko la fedha akaenda mpaka nyumbani kwa yule tajiri, dirishani kwake akalitupa lile fuko la fedha. Alifanya hivyo kwa lengo la kuwasaidia wale mabinti watatu ili baba yao asichukue yale maamuzi mabaya ambayo alikuwa anataka kuyachukua, kwa sababu yale maamuzi hayakuwa maamuzi mazuri, ni mazuri mbele za Mungu mpaka kwa mwanadamu, si ndio eh? Mtakatifu Nikolausi alifanya hivyo kwa ajili ya kuwasaidia wale mabinti, na baadaye Kumbe ilijulikana kwamba wale ilikuwa ni watu wale ambao binti akiwa anaposwa basi mahari inatoka kwa mwanamke. Kwa hiyo yeye Mtakatifu Nikolausi alifanya vile ili yule baba yake aweze kupata zile pesa na aweze kuwaposa nani, aweze kutoa zile hela kwa ajili ya kuposa kwa mabinti zake kuliko wafanye yale mambo ambayo sio mazuri. Mtakatifu Nikolausi pia alifunga kila kitu, hakula nyama wala hakunywa divai. Usiku pia hakuwa mtu wa kulala kitandani, alikuwa ni wa kulala sakafuni au juu ya mbao. Na pia alikuwa akipenda sana kuamka mapema asubuhi kwenda kanisani kuimba masifu pamoja na mapadri wake. Mtakatifu Nikolausi alifariki kule Maira na mwili wake ulizikwa kwanza katika eneo hilo la Maira, lakini baadaye mwili wake ulihamishiwa katika eneo la Bari nchini Italia, ambapo huko mwili wake unaheshimiwa na Wakristo hadi hivi leo. Tunasikilizana vizuri watoto eh? Na watu wengi wanafika katika kanisa hilo kuomba uponyaji kwa maombezi yake. Baada ya kifo chake, Wakristo wa Maira walimkumbuka sana kwa kuwapa watoto wao zawadi. Inavyoonekana kwamba Mtakatifu Nikolausi pia alikuwa pia na ule upendo wa kutoa zawadi kwa watoto. Alikuwa na huo utaratibu ambao alikuwa anaufanya, na ndio maana hata kufariki kwake wazazi hapa wakawa wanamkumbuka sana kwa zile zawadi ambazo alikuwa akiwapa watoto zao. Na wazazi wa kule baada ya Mtakatifu Nikolausi kufariki wakawa wamejiwekea utaratibu kwamba zile zawadi ambazo walikuwa watoto wao wakipewa walikuwa wakiziweka usiku wa kuamkia siku ya kumbukumbu ya Mtakatifu Nikolausi, ambayo tumesema siku yake ya kumbukumbu ni tarehe ngapi? Tarehe 6 Disemba. Kwa hiyo wazazi walikuwa wanafanya hilo jambo kila mwaka kwamba inapofika labda tarehe 5 ile kuamkia tarehe 6, zile zawadi ambazo Mtakatifu Nikolausi askofu alikuwa akiwapa watoto wao walikuwa wakiziweka pembeni mwa vitanda vyao wanakolala usiku kwa ajili ya kuamkia tarehe 6 ambayo inakuwa ni kumbukumbu yake. Mtakatifu Nikolausi ni mlinzi wa watoto wote, hasa wale wasio na hatia. Hiyo ni historia fupi ya maisha ya Mtakatifu Nikolausi askofu, ambaye ni somo wa parokia yetu. Na kwa kujazia tu tena kidogo ni kwamba Mtakatifu Nikolausi pia alikuwa na ujasiri wa kutetea imani. Alikuwa na ujasiri wa kutetea imani. Katika ukweli, alikuwa anasimama katika ukweli, alikuwa haogopi mtu yoyote. Alikuwa anasimamia imani jinsi inavyopaswa. Kwa maana hiyo, na sisi basi tunatakiwa kusimama imara katika kusimamia imani yetu. Sawa watoto wazuri eh? Imani yetu ni imani Katoliki, sawa eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuisimamie imara, tusimame imara katika kuitetea imani yetu. Tusimwogope mtu hata kama anafanya nini. Tarehe 28 tulikwenda kusherehekea sherehe ya watoto mashahidi.
Wafia dini wale, si ndio eh? Kwa hiyo na sisi tuhakikishe tunasimama imara katika kusimamia imani yetu. Tusikubali watu kututoa mstari, kudanganywa kwenye vishawishi, kupelekwa kwenye makanisa mengine, kwenye imani nyingine ambayo sio imani yetu. Tunaelewana watoto wazuri? Hilo lazima tulisimamie ili tuweze kumfuata vyema nyendo za nani? Za Mtakatifu Nikolausi ambaye ni somo wa parokia yetu. Na papo hapo pia Mtakatifu Nikolausi na askofu alikuwa ni mnyenyekevu sana. Yaani pamoja na cheo chake kikubwa alichokuwa nacho kwamba alikuwa ni askofu, lakini bado alikuwa ni mnyenyekevu. Tunaelewana watoto wazuri? Na kanisa Katoliki tunasema ni utii na nini? Utii na unyenyekevu. Watoto wazuri, mbona hamsemi? Mmechoka? Hapana. Nasema hivi, kanisa Katoliki ni utii na nini?
Unyenyekevu.
Ehe, kwa hiyo Mtakatifu Nikolausi pamoja na kwamba alikuwa ni askofu, cheo chake kilikuwa ni kikubwa sana, lakini pia alikuwa ni mnyenyekevu. Alikuwa ni mnyenyekevu kwa kila mtu. Alikuwa ni mnyenyekevu mpaka hata kwa wale maskini ambao walikuwa hawana chochote. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Sawa watoto wazuri eh? Asanteni sana. Huo ndio mwisho wangu wa historia fupi ya Mtakatifu Nikolausi ambaye ni somo wa parokia yetu.
Mtazamaji, hapa tumefika mwisho wa kipengele chetu cha historia za watakatifu. Na kipengele hiki kinatutamatishia kipindi chetu cha Utoto Mtakatifu kutoka parokia Mtakatifu Nicholaus Kunduchi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rosemary Paul Deus. Mpaka wakati mwingine tena, bye.
Bye.
Tumsifu Yesu Kristu.